Nitoe habari njema kwamba maandalizi ya kidato cha kwanza kwa mwaka 24 yamekamilika, ambapo katika halmashauri ya wilaya Tanganyika tuna jumla ya shule 19 ambayo ya binafsi ni moja, lakini tulikuwa na wahitimu ambao waliohitimu ni 5804 na ambao ni maoteo tunaotarajia kuanza hicho kidato cha kwanza ni wanafunzi 4643. Na maandalizi ya wanafunzi hao kuanza masomo yamekamilika kwa asilimia 99, kwa sababu vyumba vilivyokuwa vinatakiwa ni vyumba vya madarasa 93 na vilivyopo mpaka sasa hivi ni vyumba 91. Kwa hiyo tuna upungufu wa vyumba viwili ambavyo bado vinaendelea pale shule ya sekondari Kabungu.
Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwenye kazi anazozifanya. Tunamuunga mkono kwa namna gani? Cha kwanza ni kusimamia vizuri fedha zinazoletwa kwenye maeneo yetu na kuhakikisha hakuna ubadhilifu wa aina yoyote. Lakini cha pili ni kutunza miundombinu yote na kuhakikisha inaleta manufaa yanayostahili na yaliyokusudiwa. Jambo la tatu na muhimu kabisa, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha wanafunzi wote wenye watakaochaguliwa kuja katika shule hii wote waripoti kwa asilimia 100. Wanafunzi wetu wa darasa la 7 walishafanya mtihani na usahishaji unaendelea, naamini sasa uko kwenye hatua za mwisho na muda si mrefu tutatangaziwa wanafunzi ambao wamechaguliwa kujiunga na sekondari zetu mbalimbali. Nitoe agizo kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi, eneo hili la Ilembo na maeneo mengine yote ndani ya mkoa, kuhakikisha kwamba wanafunzi wote watakaochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2024 wote waripoti kwa asilimia 100. Hatuna tena upungufu wa vyumba vya madarasa kwamba mtoto wako atasubiri kwanza ingia awamu ya pili. Mheshimiwa Rais ameshajidhatiti na ameshatuwezesha kwamba wanafunzi wote lazima waingie kwa mkupuo mmoja. Niwakumbushe wazazi wajibu wao. Kuna tabia ile ya kusubiri Disemba, alafu ule mwezi ambao umeumbwa na Mwenyezi Mungu na upo kila wakati, tunaanza kulalamikia Disemba, tunaanza kulalamikia Januari, wakati tunajua kabisa kwamba kila mwaka Disemba itafika na Januari pia itakuja. Anzeni kujiandaa kuanzia sasa hivi. Matokeo yanatoka hivi karibuni. Kila mmoja ajiandae kuhakikisha mahitaji ambayo ni wajibu wa mzazi kuwa nayo kwa ajili ya mtoto wake atakayejiunga kidato cha kwanza, hayo mahitaji yapatikane mapema. Itakapotajwa tarehe ya kufungua shule, tunawataka wanafunzi wote waliochaguliwa waingie mashuleni, waingie madarasani kwa pamoja na waanze masomo yao kwa pamoja.